Kwenye mitandao unaweza ukatufuatilia kwa Pastor Daniel Mgogo, lakini unaweza ukasubscribe, ukalike, ukacomment chochote kile ambacho unaweza ukakifanya huko katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Lakini leo tumekutana tena hapa na mchungaji Daniel Mgogo. Mara nyingi amekuwa na utaratibu wa kukuletea mafundisho haya. Anaandaa somo halafu anakuletea. Lakini leo tumekutana hapa, tutazungumza na amekuandalia somo hili ya kwamba ni kwa nini washauri wengi wa ndoa, yani unakuta wale ma main speaker wa washauri wa ndoa wako nje ya ndoa, baadhi yao, sio wote, lakini wengi unakuta ni washauri wa ndoa, lakini yeye ukiuliza una mume, hana mume. Sasa mchungaji, hii imekaaje? Kwamba mtu anashauri sana masuala ya ndoa lakini yeye hayuko kwenye ndoa.
Unajua watu wengine wanafundisha masomo haya kulingana na changamoto walizopitia, na wengine ingawa hawasemi direct kwamba makosa aliyofanya ndio yakasababisha aikose, kwa naamua sasa kuwatahadharisha wengine ili wasije wakaingia kwenye makosa kama aliyofanya yeye.
Yeah. Sawa. Sasa mbona wanatoa ushauri kama vile ndio wapo?
Yani unajua wanasema ukionyesha kwamba we ni failure, yule unayemfundisha hawezi kujua.
Sawa.
Kinachoumiza ni kwamba anapozungumza kwa watu wanaomfahamu ndio hao inakuwa ngumu sana kumuelewa, kwa sababu unaposema ndoa, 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 alafu watu wanakufahamu kwamba wewe mwenyewe yameshakushinda, inakuwa shida sana.
Yeah. Okay.
Na kama ulivyosema, wanandoa wengi, walimu wengi wa ndoa ni wale ambao zimewashinda, na ndio maana hata kwenye mitandao wakipost mafundisho, soma komenti, utasikia wewe mbona, wewe mbona.
Yeah. Yeah. Wewe mbona
Kwa hiyo ni kama watu wanawasikiliza lakini hawawaamini, wana mashaka nao.
ila hawaamini.
Kwa hiyo sasa kama wana mashaka nao, maana yake unachokifundisha hakifiki mia kwa mia kwa wasikilizaji wako. Watakaosaidika ni wale ambao hawakufahamu. Unaona? Na kwa wale ambao wanakufahamu na wanajua kabisa wewe yalisha kushinda kushika hayo mafundisho, utafundisha sawa, lakini kuna kuwa na ukakasi fulani hivi. Ni sawa na kama ni tulivyosema kwenye masomo mengine, unakuwa bwana shamba ambaye ni mtaalamu wa kufundisha mambo ya kilimo wakati wewe huna hata shamba hata moja.
Hakuna hata shamba. Yeah.
Lakini bwana shamba ambaye na yeye mwenyewe ana mashamba. Bwana mifugo ambaye na yeye mwenyewe ana mifugo. Unajua ina make sense. Kwa hiyo hata akisema hii hivi na hivi, ng'ombe anataka hivi, watu wanaona practically.
Yeah.
Lakini kama wewe mwenyewe umeferi, watu watakusikiliza, lakini utasikia huyu bwana shamba wa mchongo. Kwa hiyo siku hizi hata kuna walimu wanaofundisha mambo ya ndoa ambao ni wa mchongo kwa sababu wao wenyewe walishafeli. Unajua sisi wengine watu wametufuatilia. Unajua mimi nimefuatiliwa mpaka nyumbani.
Yeah.
Na mke wangu, na bahati nzuri kuna wakati unampost pale.
Yeah.
Wanamuona jinsi alivyo, kweli huyu katulia. Kweli Mgogo anachokihubiri ni mke wa mchungaji, yeye mwenyewe ana amani.
Kweli ni mke wa mchungaji huyu.
Yaani yuko vizuri.
Yeah.
Na wengine wakatuma mpaka kupeleleza. Hivi mchungaji anayo yahubiri hapa kwenye mitandao ndivyo anavyoishi? Akasema zaidi ya hapo. Na wakati mwingine nikifanya mikutano pale nyumbani inakuwa ni mikubwa kuliko nayo kwenda kuhubiri huko nje.
Nje.
Kwa nini wale watu wa pale nyumbani wananikubali? Kwa sababu maisha ninayoishi mimi na mke wangu yana ushuhuda. Yaani familia yangu ina ushuhuda. Kwa hiyo hata nikihubiri, wananchi wa pale, jamii inayonizunguka inasema amen.
Yeah.
Nakumbuka mwaka juzi tulifanya mkutano mkubwa siku 8. Lakini nimemaliza wanasema Jumatatu tuendelee. Yesu ina nini? Kwa sababu nilikuwa nafundisha mambo ya familia. Kwa nini wanayaelewa? Ni kwa sababu wameyaona kwa macho, lakini pia wanayasikia yale ninayoyasema. Unajua kuna wahubiri ambao nyumbani hawezi kuhubiri kabisa. Kwa sababu matendo yake, ushuhuda wake, ndoa yake ilivyo, hawezi kufundisha nyumbani, hawezi kuhubiri nyumbani akakubalika.
Kwa sababu ya matendo yake.
Lakini sasa kinyume chake mimi nakubalika nyumbani zaidi kuliko ugenini. Kwa sababu gani? Ushuhuda wa pale nyumbani. Kwa hiyo walimu wamejitokeza wengi wengi, hasa baada ya kuona tunapoposti mafundisho haya, wakaona yanapata wafuasi wengi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakajua hii ndio staili ya kupata Kupata wafuasi wengi.
Ndio style. Yeah.
Mpaka wengine mimi najisikia fahari. Wengine wanatumia hata yale mafundisho tunayoweka kwenye mitandao.
Yeah.
Wanaenda kufundisha, mimi nasikia raha.
Yeah.
Lakini sasa ni washauri walimu wenzangu ambao tunafundisha haya mambo ya ndoa. Tuanze kwanza sisi. Yaani haya mafundisho tunayokusema, yani tusiwe miongoni. Kuna zamani kulikuwa na injili fulani watu wanasema msinisikie, msinifuate ninachokifanya ila msikie ninachokisema. Lakini sasa watu wanataka unachokisema kianze kwako. Yani yale unayo ukifundisha upendo ndani ya ndoa, uone huo upendo kwako unavyoishi na mke wako. Sio mke wako anapigwa kila siku, mke wako ananyanyaswa, ananyimwa matumizi, alafu wewe unakuja kuambia huku jamani tupendane, usimnyime mke wako matumizi, wakati mke wako ana madeni kwa watu anakopa kopa kwa sababu wewe humpi. Hii hai make sense. Kwa hiyo kama ulivyouliza swali, kwa nini walimu wengi wa ndoa wanafundisha mambo hayo wakati wao yamewashinda? Wengine kilichowapelekea kama nilivyosema ni experience. Yaani wamepitia magumu. Sasa anataka kuambia wengine, kuwatahadharisha. Ndio maana unakuta vitu vingine anavyovisema sio kwamba anavisema tu kwa sababu amevisema, vingine amevipitia. Anaposema utakuta wakati mwingine, utakuta wakati mwingine, kumbe anajisema yeye, ingawa hawezi kujitangaza moja kwa moja kwamba haya mambo nimeyapitia mimi.
Kumbe anajisema yeye.
Anasema utakuta wanaume wengine, utakuta wanawake wengine, utakuta wanaume wengine, kumbe ni yale aliyoyapitia kutoka kwa mke wake ambaye alikuwa naye alafu wakashindwana, au mume ambaye alikuwa anaishi naye wakashindwana.
Wakashindwana.
Kwa anaamua kuitahadharisha jamii kwamba wasije wakapita kama alivyopitia yeye. Kwa anaogopa kusema jamani, mimi mwenyewe ni muhanga, mimi mwenyewe nimepitia haya. Wanaogopa. Wengine huwa wanasema kabisa kwamba mimi nilinyosha mikono nilipoona hivi na hivi na hivi nikanyosha mikono, lakini hao ni wachache. Wengi wao wanaongea kama vile wako kwenye ndoa kabisa, iko imeshamiri, iko vizuri, kumbe hana.
Sasa
Ni kama wachungaji ambao tunahubiri wakati mwingine, alafu wewe tofauti kabisa. Unahimiza watu watoe zaka, wewe mwenyewe utoi. Unahimiza watu watoe shukrani, wewe mwenyewe utoi. Unahimiza watu waombe, wewe mwenyewe kwenye maombi huonekani. Unahimiza, yani wewe ndio wale Yesu anasema unawafungia watu mizigo ambayo wewe huwezi kuigusa hata kwa kidole chako.
yeah.
Kwa hiyo ni kweli hii imekuwa changamoto ya walimu wengi. Ni kama wachambuzi wa mpira hivi. Yaani unakuta mtu hata dana mbili hawezi, lakini anapochambua mpira, hai, mpe timu sasa inashuka daraja. Lakini akikaa kwenye studio anachambua pale pale, ingekuwa hivi, yani kocha amebugi pale, alitakiwa mpange fulani na fulani unamuuliza wewe una klabu yoyote ambayo tunaweza tukachukulia mfano?
Pale mfano angepiga vile.
Hata kaklabu kale ka mchangani, Kanakocheza ndondo, hana.
Huna.
Kuna jamaa mmoja alikuwa mchambuzi kweli kwenye mitandao, wakaanzisha kandondo fulani kwenye mkoa mmoja. Timu yake ilikuwa inapigwa 7-5. Watu wakasema kumbe umeona ugumu, uwepesi kuongea, lakini kwenye practical katika kutenda ndio inakuwa ngumu.
Katika kutenda. Kwa ndivyo vivyo hivyo masuala ya ndoa yalivyo.
Ndio yako hivyo. Kuna watu wengine ni wachambuzi wazuri wa mambo ya ndoa, hata kavyo mke anapaswa kwa hivi, mume kwa hivi, muishi hivi, maisha yako hivi, wakati yeye mwenyewe yalishamshinda. Ndio maana siku moja kuna clip moja uliweka mtandaoni inasema kuandaa mahubiri mazuri sio kitu, kwa sababu nawaandalia wengine, lakini kuishi kwenye mahubiri yako ndio kazi.
Yeah. Yeah. Ndio kazi.
Sio umeona watu wanatunga nyimbo nzuri, lakini kuishi kwenye maneno ya nyimbo zao ndio shughuli.
Ni vigumu.
Kwa hiyo hapo ndio watu wengi wanafeli. Lakini kumwandalia mtu mwingine, kumhubiria mwingine ni rahisi.
Ni jambo rahisi. Sasa ukirudi katika jambo hilo hilo ambalo ukileta upande wa pili, pia watu maarufu huwa mara nyingi nao hawana ndoa. Unaweza ukakuta ni wasanii, utakuta baadhi yao ni wanasiasa. Unasikia bwana fulani alikuwa na mahusiano na fulani, lakini baada ya hapo wanaachana. Sasa hili nalo limekaje? Kwani kuto kuwa maarufu sana, yani kinachowafanya ni nini? Kinachowajaa ni nini?
Ulimbukeni. Yaani ulimbukeni kwa maana ya kwamba unajua kuna watu wengine wametoka chini. Yaani kama mimi tumetoka chini kabisa, watu wa vijijini.
Chini na mama Mgogo.
Yani ambao kuna wakati watu tukicheka na mke wangu tukipiga story maisha yetu tulivyoanza kwanza, yani ni shida sana. Mpaka leo hii tuko na maisha ambayo sio ya nani sana, lakini yametoka mahali fulani tuko Tuko mahali fulani.
Yeah. Huwezi ukafananisha na mwanzo.
Ehe. Hasa wengi ulimbukeni unawashika hapo hapo. Ulimbukeni unawashika hapo hapo.
Yeah.
Yaani wanashindwa kujicontrol. Anaanza kujiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Kwa mfano kama mimi sasa si mitandaoni naonekana kuliko mke wangu.
Yeah. Yeah.
Mke wangu yani yeye anafanya mambo yake makubwa lakini
Hayaonekani.
hayaonyeshi. Na yeye pia hata sio mpenzi sana waku. Siku moja nilimpost sasa, ai hiyo ndio kitu gani? Yaani yeye hatakagi mambo hayo.
Yeah.
Lakini sasa mimi ambaye naonekana mwisho naanza kujiona mimi ni wa maana kuliko mke wangu.
Kuliko mke.
Akinishauri siwezi kupokea ushauri. Akinionya siwezi kuonyeka. Sasa hapo ndio ndoa huwa zinavurugika hapo. Huwa watu wanashindwa kuelewa kujulikana ni kitu kingine, lakini kuishi na mwenzako ndani ya nyumba ni kitu kingine. Ndio maana huwa nikitokea kwenye ndoa nawaambia, ishi na mke wako, mkiwa kwenye nyumba uwe mume wa mtu. Ukiwa ofisini uwe bosi. Lakini ukitoka ofisini unapogusa mlango wa nyumba yako wewe ni mume wa mtu. Kwa hiyo ubosi bosi wote ule uache kule. Umaarufu wako kule uache kule. Hapo ni mume wa mtu, mume wa mtu ambaye unapaswa kuishi naye kama mume. Sasa kuna watu anataka kuwa bosi mpaka kwenye familia. Anataka kuwa bosi mpaka kwa mke wake. Anataka kuwa afande mpaka kwa mke wake. Anavyowaonyesha watu huko kama afande na mke wake naye hivyo hivyo.
Hata na huko.
Hamwezi kukaa. Ndio maana unakuta mtu akishakuwa maarufu, hata kwa mfano waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, akipata umaarufu anashindwa kwamba yeye huko bado ni mke wa mtu, anaanza kujiona matawi. Anaondoka safari bila kuaga mume wake, anaunganisha huko juu kwa juu bila kuaga mume wake, bila kuna mume wake akijaribu bwana usipinge kazi ya Mungu.
Unapingana na kazi ya Mungu.
Kwa hiyo mimi bora tuachane niwe free kumtumikia Mungu. Sasa wewe umeshindwa kutumikia familia yako, ndio unataka kumtumikia Mungu sasa? Si ungeonyesha mfano huku. Sasa kule anaimba tupendane kwenye ndoa zetu, si tufanye nini, tufanye nini, wakati yeye mwenyewe kule mambo yamemshinda.
Yamemshinda.
Kwa ndio maana unakuta kuna watu wengi wanafanya vitu ambavyo jamii inashindwa kuvikubali 100% kwa sababu watu wanataka unachokisema waangalie na maisha yako. Unaona maisha yako yanarelate na kile unachokisema au maisha yako yako tofauti. Kwa ndio maana unakuta kuna watu wanafundisha sana lakini hawakubaliki kabisa, mpaka wanasema mimi na mikosi. Sijui kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, wewe ukiweka clip ndani ya dakika chache watu 1000, ndani ya dakika chache watu 20,000 na kitu elfu, inakuwaje? Mpaka wengine wakafikiri huyu atakuwa anatumia nguvu za giza, lakini hapana. Ushuhuda pia wa maisha yako unawashawishi watu. Hivi unafikiri leo wakisikia Mgogo afumaniwa, Mgogo sio amezaa watoto kule, Mgogo, unafikiri wingi wa watu wanaonifuatia mtandaoni utakuwa hivyo?
Amna.
Lakini ukitunza ushuhuda wako pia, yani yale unayoyasema unayaishi. Watu mbona wanakukubali kabisa, yani wanakuwa tayari kufuata kile. Kwa hiyo ndoa za watu wengi maarufu huwa hazidumu kwa sababu wana ulimbukeni. Yani anaanza kumdharau mwenzake kwa sababu yeye amepata ka umaarufu fulani, anajulikana, anaanza kuona mke wake kama kitu kidogo fulani hivi, kama kitu ambacho hakifai, wakati sio kweli. Umaarufu wako pia aliye boost ni mwenzako. Mimi niko hapa, mke wangu anatunza familia kule, yuko na watoto, yuko nani, mambo yako shwari. Sasa unaanza kumdharau mtu ambaye ndo amekubeba, ingawa mikono yake haionekani. Kwa lazima mtu umheshimu mwenzako.
Kwa hiyo katika hili tunamalizaje? Kwa maana kwamba kwa sasa tuna ndoa nyingi ambazo zimeharibika, lakini wakati huo huo tuna washauri wengi wa ndoa ambazo na zenyewe haziko vizuri. Sasa unadhani nini ambacho tunapaswa kufanya ili tuendelee kuwa na hizo ndoa bora?
Mi nafikiri tujirudi tuanze upya. Yaani ukiona ndoa yako ilikusumbua mahali ulikuwa na kauli mbukeni, tubu tu, tengeneza na mwenzako kama bado nafasi ipo, murudiane, muendelee. Lakini jambo la pili, tuanze kujifunza. Unajua wanasema tunajifunza kutokana na makosa. Kuna watu walifikiri akiwa huru mambo yake yatanyoka, lakini anagundua kumbe huku ndio kugumu zaidi kuliko, kwa sababu sasa ulimwacha mume wako ukaamua sasa ukae peke yako, umeshindwa sasa kuishi peke yako, unaanza kuparamia waume za watu, unaharibu ndoa zingine tena, wakati ya kwako yenyewe ilisha kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri tujirudi, tukae na wake zetu na waume zetu vizuri. Kama kuna mapungufu tutafute namna ya kuyasuluhisha, lakini tusipande kiburi. Yani Mungu anapokulift kidogo usiende tena zaidi. Fika mahali ujue hii ni huduma, lakini pia kuna maisha ambayo baada ya hapo uishi vizuri na mwenzako na nini.
Baadaye.
Hata kama Mungu atakujalia wewe kupitia huduma yako, kwa mfano sisi unaweza ukawa unapata vihela kuliko mke wako, lakini bado usimdharau kwa sababu yeye pia amekushikilia, amefanya nani. Leo hii mfano ni vuruga, alafu mke wangu aanze kunichafua mitandaoni, si huduma itakuwa imekufa.
Yeah.
Lakini wanapoona mke wangu tuko pamoja, tuko sambamba, na wengine pia wanapata nguvu ya kunifuatilia na kunisikiliza. Kwa sababu kwa mfano tukiwa kwenye mikutano hii, wakati mwingine tunahubiri, tuko pamoja na mama, anapopunga mkono hivi watu wanamwangalia kwamba kumbe hata mke wake anamkubali, hata mke wake yuko pamoja na yeye. Lakini sasa unahubiri mama amenyong'onyea kabisa, wanajiuliza hivi
Kwa hiyo leo huenda unaitwa Mgogo kwa sababu yani hakuna mtu ambaye ana smartphone ambaye hafahamu, hana clip yako au hajawahi kukusikiza kokote.
ndio.
Unasema sasa hivi umaarufu ambao pia unao ni kwa sababu pia mkeo.
Yes. Yani nguvu ya umaarufu wangu imetokana na mke wangu. Yani ile kuishi kwetu vizuri, kuishi kwa ushuhuda mzuri kunanifanya mimi niende. Unajua umeona kuna watu walipanda, zilipotokea vurugu kwenye ndoa zao, wameshuka, wamepotea kabisa.
Wakashuka. Yes.
Kwa hiyo tunashikiliwa na wake zetu. Mikono yao iliyotushikilia haionekani, lakini ndio wanaotushikilia.
Yeah.
Ukivuruga na mke wako umevuruga. Kuna watu waimbaji walikuwa wazuri sana, walipovuruga ndoa zao, watu siku hizi watu wengine hata wamezira na kusikiza nyimbo zao, kwa sababu wanasema sasa wewe unatufundisha kitu gani? Kwa mwisho mtu ana panic, anaanza kuimba nyimbo za mipasho tu, nini kusema gani kama vile anaonewa, lakini kumbe sio kweli. Ushuhuda uliposhindwa kuutengeneza, hali yako ukaiharibu, unajipa ugumu wa huduma.
Mtazamaji huyu anaitwa Pastor Daniel Mgogo. Hivi vipindi mara nyingi anakuletea ili uweze kujifunza, na leo tulikuwa tunazungumza kwa nini yani siku hizi watu wengi, washauri wengi wa ndoa, masuala ya ndoa, wao hawana ndoa ila wao wanatoa ushauri zaidi wa ndoa. Mimi mchungaji nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwaelimisha watu zaidi, kwa sababu si ndio kazi ulioitiwa bwana?
Nakushukuru. Na hii ndio shughuli yangu yenyewe, na nimwambie tu wasikilizaji kwamba wasikae mbali na chaneli yetu, kwa sababu kesho pia tutaendelea na masomo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo waendelee tu kufuatilia, wa forward, wa share kwenye magrupu haya mambo tu, wakati mwingine unaposikia maneno kama haya yanaponya.
Yeah.
Mafundisho haya ni tiba. Nimepata shuhuda za watu wengi, message za wengi ambazo ndoa zao sasa zimetengamaa. Na uzuri mafundisho yangu hayana upande fulani.
Yeah.
Yani kila mmoja, maadamu unaitwa binadamu na umeamua kuishi na binadamu, mafundisho haya yana
Ukisoma mimi mnapataga muda kupitia zile comment, mtu anasema mimi ni Muislamu lakini huyu mchungaji nimemuelewa sana.
ndio. Kabisa wako kabisa ambao pia wanasupport huduma.
Yeah. Kuna mchungaji, ngoja niulize hili swali kwa niaba ya wanaotutazama. Kuna wengi comment nyingi sana nakutana nazo, anasema mchungaji kanisa lake liko wapi? Hilo swali lipo sana, nadhani hata unakutana nalo.
Hata mimi mwenyewe hata leo tu asubuhi nimeulizwa sijui mara ngapi. Mimi nyumbani kwetu ni Mbeya.
Sawa.
Unajua kuna watu wengine wafikiri mimi nakaa Dar.
Dar es Salaam.
Mpaka siku moja watu fulani tukawa tumekaa nao kwenye basi, wakawa wananisimulia mimi kuhusu mimi.
Yeah.
Wasema huyu bwana yuko Dar, ana kanisa lake liko Dar. Sijui ana watu mwezi nani, lakini kawa baadaye wakaja kugundua kwamba wananiambia mimi ndio mlengwa, waijisikia vibaya sana.
Yeah.
Mimi nakaa Mbeya, Tukuyu Kiwira.
Sawa.
Niko chini ya mchungaji.
Sawa.
Mchungaji wangu anaitwa Elias Mwakanyuma.
Sawa.
Nikiwa pale nyumbani tunasaidiana kufanya huduma, lakini yeye ndio mchungaji wangu.
Sawa. Elias Mwakanyuma.
Elias Mwakanyuma.
Okay.
Unaona?
Hey.
Yeye hajajulikana sana, lakini mimi mshirika wake au mchungaji msaidizi nimejulikana kuliko yeye.
Hey. Yeah.
Lakini namheshimu sana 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 sana.
Ah. Kwa hiyo ndio baba yako mlezi.
Sasa huyo ndio mlezi, kwa sababu nafanya kazi chini yake.
Sawa.
Unaona? Nikifika pale ananiheshimu kwa sababu ya jina kuwa kubwa, lakini namwambia hapana, jina lisikutishe, mimi bado niko chini yako.
Yeah. Mimi bado mdogo.
Nipangie kazi, niambie nifanye kitu gani. Kwa hiyo tuko na kanisa letu pale, sio kubwa sana lakini sio dogo sana. Liko pale Kiwira Baptisti pale Jerusalem, ndio tunasali hapo.
Yeah. Kwa hiyo huku kwingine ni kwamba unaalikwa.
Huku kwingine ninaalikwa tu.
Okay.
Kama hivi leo nimetembelea huko Arusha, unanihoji hoji maswali, nitaondoka nitaenda Kenya, tutarusha live yale mafundisho ya huko, naenda Marekani, naenda wapi.
Yeah.
Kwa huko kwingine kote wananialika, Dar es Salaam wananialika, nafanya. Kwa watu wanafikiri niko Niko pale. Mpaka mwingine alifikiri niko Mwanza. Anasema kanisa lako la Mwanza liko wapi? Aliona mafundisho yanayotokea Mwanza. Wengine walifikiri niko Shinyanga, waliniona kwa Bishop Nga. Baba yangu mzee Fupe alinitumia sana kipindi hicho pale Kariakoo.
Yeah.
Sana mpaka watu wakafikiri mimi ni mchungaji msaidizi wa Kariakoo. Lakini hapana, alikuwa ananialika tu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwetu ni Mbeya. Wale wote watu wengi mpaka jamaa mmoja akaniambia usianzishe kanisa da utamaliza Wakristo wetu. Nikasema hapana. Mungu huwa anagawa, hawa tunzwe na huyu, hawa tunzwe na huyu. Hata pale kwetu Kiwira, nilianzisha kanisa moja ambalo nimemkabidhi mchungaji mmoja.
Mchungaji.
Ndani ya mwezi mmoja watu walifurika, yani kanisa lilikuwa kubwa.
Yeah. Ukamwachia.
Nikamwachia yeye ili aendelee. Kwa hiyo anaendelea nalo.
Kwa hiyo mchungaji, huna mpango kabisa wa kuanzisha kanisa lako binafsi?
Wa kuanzisha kanisa labda sijui huko mbele, lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza nipige kazi, niwe free, niendelee kujenga mwili wa Kristo na kuwasaidia watu.
Okay. Okay.
Lakini kama nitaanzisha kanisa, lakini labda nitaliongoza kwa muda mfupi, alafu tafute kijana aendelee hapo.
Okay.
Mpaka hata pale kwetu ambako natoka, hata wachungaji wenyewe wananiambiaga ukweli, bwana usianzishe kanisa kwa sababu sidhani kama tutabaki na watu sisi huku. Nilikuwa na mkutano mmoja wa nje, nikauliza jamani, nataka kuanzisha kanisa, wangapi watakuwa washirika wangu? Karibu mkutano wote wakasema yeah, mimi nilikuwa tu na wakati mwingine tunachangamsha mkutano.
Na uliwatania tu. Yeah.
Kwa hiyo watu wakachangamka, kwa wachungaji wakasema wewe usije ukaanzisha. Kwa hiyo basi nafanya kazi na makanisa yote.
Sawa sawa.
Mimi sichagui kanisa wala dini, mahali palipo na watu mimi nafanya tu.
Yeah. Unafanya. Kwa hiyo bwana, ukitaka kumpata mchungaji Daniel Mgogo, namba zake ndio hizi hapa ambazo unaziona zinaishia na 60 mwisho. Hizo ndio namba zake, yani hizo ndio namba zake za simu yake.
Naishia 60 nyingine 11.
60 11. Na hakuja mtu mwingine akikupigia simu akiandika jina hilo akisema ni fulani, hawa watakuwa ni matapeli, lakini namba yake inaishia na 60 na hiyo inaishia na 11. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana naye jambo lolote, wasiliana naye moja kwa moja. Na hata sisi vijana wake wenyewe, kuna mtu mmoja siku moja akaniambia, sasa bwana unashindaje kupiga pesa kwa mchungaji pale? Si unasema tu ni kijana wake, lakini sisi hatujafundishwa maisha hayo. Mara nyingi kama alivyosema mchungaji, yeye ni anapenda watu waige mfano wake. Sasa na sisi tunapenda kutembea kwa yale. Leo usikie kwamba kijana wako yule fulani anafanya mambo fulani kidogo, hata wewe hautajisikia vizuri.
Ndio.
Sisi tukushukuru sana.
Asante sana.
Tukushukuru sana.
Mungu akubariki. Lakini pia tuwashukuru wenye hoteli hii hapa tuko hotelini jamani.
SG. Hoteli ya SG.
Yes, kazuri kweli ka hoteli yaka.
Yeah.
Ukiingia humo ndani nafikiri labda wahudumu tu waje kukugongea kwamba kumekucha.
Yeah.
Vinginevyo unaweza ukapitiliza.
Mpaka asubuhi.
Maana humo ndani ukilala safi sana yani.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote ambao mnakuja Arusha, njooni hapa mpumzike, pako safi.
Yeah.
Nilikuwa namtania rafiki yangu wa hii hoteli, njoo njoo hapo. Nilikuwa namuuliza kwamba hivi asubuhi kuniuliza umeamkaje si ni kunisumbua?
Kweli kabisa.
Kwenye mimi nitashindaje kuamka hapo kwenye likitanda kama lile linanibembeleza. Kwa hiyo kwa kweli mmeweka mambo yako vizuri sana.
Karibu sana, karibu sana.
Mbarikiwe sana, tutazidi kuwaombea ili Mungu alete.
Ndio.
Tena bei za kawaida kabisa, sijaamini.
Yeah.
Bei za kawaida kabisa. Huwezi kuamini hoteli kubwa namna hii ina bei za kawaida. Mungu awabariki sana.
Yeah.
Asante sana. Asante.
Tukushukuru sana mchungaji.
Haya, asante sana.
Tukutakia mafanikio mema.
Haya.
Mimi naitwa Alphonse Kusaga. Tutaendelea kukuletea mafundisho mbalimbali ambayo yanarushwa live pale kupitia Pastor Daniel Mgogo. Ukiwa na swali, tuma SMS hapo kwa kutumia namba yake. Mfuate inbox, ataweza kukujibu na maisha mengine yataendelea. Kama unaona kama hakujibu, ujue uko kwenye huduma, lakini baadaye akitoka anaweza akakutafuta. Kwaheri.